Ajmal Brothers.
Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu. Shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu. Shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Usihubi dunia takwada.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina al-amin Muhammadin bin Abdullah salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi, amma ba'd. Mara baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia sala na salam khairul anam Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na walillahi alhamdu, hadhihi almajlis athani min majalis at-tauhid. Hiki ni kikao cha pili katika vikao vya vitabu vya tauhid, na ladaina, mkononi mwetu tunaendelea na kitabu al-usul thalatha. Na alwakti almadhiya, wakati uliopita tuliishia katika kaul ya Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala. Ash-Shafi'i asema katika kufasiri ya Suratul Asr, akasema law ma anzala Allahu hujjatan ala khalqihi illa hadhihi surata lakafatihum, lau kama Allah tabaraka wa taala asingeshusha hujja juu ya viumbe vyake isipokuwa sura hii, basi ingewatosheleza. Bimaana arrisala, yani ujumbe uliokuja ndani ya sura hii ni ujumbe ambao umeenea, unatosha kwa mwanadamu kuishi katika maisha haya ya ulimwengu katika hali ya usawa, kwa sababu Allah tabaraka wa taala ameweka bayani baada ya kuwa pia na zama za muda wa asr wal asr, akasema innal insana lafi khusr, hakika ya mwanadamu yumo khasarani, hakika mwanadamu amepata khasara. Na akafanya istithnai kutoa kwa sababu tukisema hakika mwanadamu amepata khasara, kwamba inaonyesha hadhi khitabu jami'i, kwamba hii risala au huu ujumbe umekuja kwa ujumla, lakini Allah akavua wale ambao hawana khasara, akasema illa alladhina amanu wa amilu salihati watawasau bilhaqi watawasau bisabr. Sambamba na hivyo, katika ile istithnai ikaja mambo manne ambayo ya msingi, isipokuwa wale walioamini na wakatenda matendo yaliyokuwa mazuri na wakahusiana kunako haki, wakahusiana kutenda haki, kufanya mambo mazuri, na pia wakahusiana katika subra, katika kusubiri. Na maana akakusanywa kwamba mtu ambaye atakayeepukana na hii hasara ya wanadamu ni yule mtu ambaye kwanza amemwamini Allah tabaraka wa taala na ametekeleza zile zote arkanul iman, zile nguzo zote za iman. Wa ma'a dhalika li'annahu ya'maluna salihat, yeye anafanya mazuri. Yani pamoja na hivyo ameamini, basi ni mtu awe ni mtu ambaye anatenda matendo yaliyokuwa mazuri, sio imani peke yake tu, bali aamini, lakini baada ya hapo atende matendo yaliyokuwa ya sawa. Lakini pia watawasau bilhaqi, ni mtu awe pia ni mtu ambaye anawahusia watu wengine katika haki. Na wakati mwingine alwasaya yakunu binafsi, wakati mwingine nafsi yako mwenyewe idha tafakkarta an dhunubika au ila almaasiya allati turidu an taf'al, pindi utakapofikiria katika madhambi Au katika maasi ambayo unataka kuyafanya, kisha baada ya hapo ukaikataza nafsi yako, basi ile nasaa umeinasi nafsi yako au umeiweka nafsi yako katika haki. Lakini pia watawasau bilhaqi hadhi bilhaqiqa yakunu biakharun, hasa inakuwa kwa watu wengine. Lakini kama ilivyokuwa, kama utafanya dawa ukimlingania mtu, basi ile dawa inarudi kwako wewe. Lakini pia watawasau bisabr, wakahusiana katika kusubiri. Hiyo ndiyo aya Imam Shafi'i akaifasiri, asema lau kama Allah tabaraka wa taala asingeshusha hoja isipokuwa sura hii tu, basi ingewatosheleza hawa viumbe. Waqala al-Bukhari, amesema Imam Bukhari rahimahullahu taala, babu al-ilmi qabla al-qawli wal-amal, katika mlango wa elimu kabla ya kauli na matendo. Wa dalilu qawluhu ta'ala, na dalili kauli yake Allah mtukufu, fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbik. Allah anasema tambua, jua, annahu, hakika yeye, la ilaha illa Allah, hapana mola paswai kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Wastaghfir li dhanbik, nataka msamaha kwa mazambi yako, kwa makosa yako. Sasa fa'lam, hiyo kwamba i'lam bimaana hadha alilmi annahu la ilaha illa Allah, kwamba hakika annahu la ilaha illa Allah, maana la ma'buda bihaqqin illa Allah. Hadha maana sahihi la ilaha illa Allah. Hii ndio maana sahihi la ilaha illa Allah. Maana wanasema fa'lam, jua, tambua, annahu, hakika yeye Allah, la ilaha illa Allah, hapana, hakuna apasai kuabudiwa isipokuwa yeye Allah. Wastaghfir li dhanbik, nataka msamaha kutokamana na makosa yako. Fabada bil ilmi qabla alqawli wal amal. Allah tabaraka wa taala akaanza akazisha swala la ilmu kabla ya kauli na matendo, kabla ya kauli na matendo. Bimaana la budda lilinsan, hapana budi kwa mwanadamu atilie umuhimu swala la kujua, kujifunza. Akaendelea rahimahullahu taala, i'lam rahimakallah, akasema jua, tambua, akurehemu Allah mtukufu, annahu yajibu ala kulli muslimin wa muslimatin ta'allumu thalathi hadhihi almasaili wal amalu bihinna, kwamba tambua, akurehemu Allah, ya talibul ilmi, ewe mwanafunzi, annahu yajibu ala kulli muslimin, hakika ni wajib, ni lazima kwa kila muislam wa kiume, wa muslimatin, na muislamu wa kike, taallumu, kujifundisha, thalathi hadhihi almasaili, aya matatu katika masaili, mambo haya matatu, walamalu bihinna, na kuyafanyia kazi. Alula, jambo la kwanza, anna Allah khalaqana wa razaqana, hakika Allah tabaraka wa taala yeye ndiye aliyetuumba sisi, warazaqana, na anaturuzuku, walam yatrukna hamalan, wala hakutuacha bure tu, tuacha patupu tukawa ni watu wa kuishi tu, tusiokuwa na mambo, tusiokuwa na tadhkira, tusiokuwa na ukumbusho, bal arsala ilaina rasulan, bali alituma kwetu sisi mtume, faman ata'ahu dakhala aljanna, na yule atakayemtii huyo mtume ataingia peponi, waman asahu dakhala nara, na yule ambaye atakayemwasi ataingia katika moto. Na katika hadithi anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, kullu ummati yadkhuluna aljanna, kika umma wangu wote utaingia katika pepo, utaingia katika janna, illa man aba, isipokuwa yule aliyekataa. Waqila ya rasulullah man aba, pakasema wewe mtume, ni nani yule aliyokataa? Mtume akasema man ata'ani dakhala aljanna, yule ambaye atakayenitii mimi ataingia katika pepo. Wa man asani dakhala an-nara, au wa man asani faqad aba, na yule atakaye niasi huyo amekataa. Maana jambo la kwanza la msingi tujue kuwa Allah yeye ndiyo muumbaji, lakini pia Allah yeye ndiyo Razzaq, Na ukija katika kipengele cha mambo ya uumbaji, hii ni iman hata ahlul kitab, wale wasiokuwa Waislamu, Mayahudi na Manasara wanaamini kuwa Allah ni muumbaji. Waradhaqana, lakini pia Allah tabaraka wa taala kwa sifa nyingine, Allah yeye ni Razzaq, kwamba yeye yarzuqu alibadi, yeye anawaruzuku waja, na sio waja tu, makhluq, wale viumbe vyote vile katika ulimwengu Allah tabaraka wa taala amevijalia riziki zake, na kila mtu yuko katika riziki yake, na hataondoka mtu katika hii dunia mpaka atakavyomaliza riziki yake. Lakini sambamba na hivyo, kutumwa kwetu mtume hili ni swala la msingi na linaonyesha kuwa Allah tabaraka wa taala alitilia umuhimu kuto kutuacha tu sisi bure bure. Na Allah akatutumia Mtume Muhammad salawatullahi alayhi wasallam wasalamu alayhi. Lakini pia hata umma nyingine walitumiwa mitume. Tazama huko umma za kina Nuh, Nuh mwenyewe ndio mtume, na tunazijua sisi kaumu kwa majina ya manabii wao. Yani nahnu arafna alqaumu bil asma'i anbiyaihim, tumeyajua sisi zile kaumu au watu wa sehemu au watu wa zama kutokamana na majina ya mitume wao, au biasma'i mulukuhum, au pia tukajua baadhi ya muda majina ya wafalme wao kama leo tunavyojua. Hawataka ukisoma katika kasas, katika sira mara nyingi tunajua hivyo. Sasa shekhe, jambo la kwanza akalitaja hilo kwamba Allah tabaraka wa taala yeye ni muumbaji, lakini pia ni mwenye kuruzuku, na akatia umuhimu kuwa kule kutuma kwetu mtume, yule atakayemtii mtume basi ataingia katika pepo, na hiyo ndio natijatan ta'atu rasul, matokeo ya kumtii mtume. Na kama mtu utakuwa unajifungamanisha na kumtii alayhi salatu wassalam, basi wewe utaingia katika pepo ya Allah. Utakuwa katika pepo ya Allah tabaraka wa taala. Lakini pia kama utamuasi, basi utakuwa umejitengenezea makazi katika jahannam. Allah tabaraka wa taala tukinge na jahannam. Wa dalilu qawluhu ta'ala, na dalili ya kauli yake Allah tabaraka wa taala, inna arsalna ilaykum rasulan shahidan alaykum kama arsalna ila fir'auna rasula fa'asa fir'aunu ar-rasula fa'akhadhnahu akhadhan wabila. Allah anasema inna arsalna ilaykum rasula, hakika sisi tumetuma kwenu ninyi mjumbe, shahidan alaykum kama arsalna ila fir'auna rasula, mwenye shahidan alaykum, au ni shahidi kwenu ninyi kama tulivyomtuma kwa Firauni mjumbe. Allah akaelezea fa'asa fir'aunu rasul, na akamuasi Firauni yule mjumbe, akhadhnahu akhadhan wabila, na tukamwadhibu, tukamkamata, tukamwadhibu kwa adhabu iliyokuwa dhalilifu kabisa, adhabu kali. Na hadhi hii inakuwa imekuwa ni dalili ya kujulisha kuwa Allah tabaraka wa taala kama vile alivyomtuma Musa kwa Firauni, na ndivyo vile alivyomtuma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa umma huu, ili aje kuwakilisha, aje kuwashuhudilia yale ambayo aliyotumwa na Mola wake mlezi. Lakini pia athania, jambo la pili, anna man ataa ar-rasula, hakika yule mwenye kumtii mtume, wahada Allahu, wahada Allah, na yule akampwekesha Allah, la yajuzu lahu, haijuzu kwake yeye, muwalatu man hadda Allah wa rasula, kuwapenda kuwafanya marafiki wale ambao wanampiga vita Allah na mtume wake, au wanampinga Allah na mtume wake, au ni maadui wa Allah na mtume wake. Walau kana aqraba qaribin, hata kama watakuwa ni ndugu wa karibu zaidi, mathalan baba au mama au mtoto, mke, Maadamu watakuwa watu hawa ni maadui wa Allah tabaraka wa taala, basi hapana, hatuna ruksa ya kuwapenda. Hakuna kuwafanya mabitanatan wandani wetu. Maadamu hawana mapenzi na Allah tabaraka wa taala, basi hatutowapenda. Maana Allah tabaraka wa taala asema katika Qur'an kujulisha dalili juu ya hilo, la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu walau kanu aba'ahum au abna'ahum au ikhwanahum au ashiratahum ulaika kataba fi qulubihimul imana wa ayyadahum biruhin minhu ويدخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها رضي الله عنهم ورضوا عنه أولئك حزب الله ألا إن حزب الله هم المفلحون. Allah tabaraka wa taala anasema la tajidu qauman yu'minuna billah, hautawakuta watu wanayemwamini Allah tabaraka wa taala. Huwezi kuwakuta watu waumini wenye kumwamini Allah na wal yawmil akhir, na siku ya mwisho, yuwaduna man hadda Allah wa rasula, wanawapenda, wanawafanya vipenzi, wanawafanya marafiki wale ambao ni maadui wa Allah, ni watu mwenye kumpinga Allah tabaraka wa taala, watu wanayemchukia Allah tabaraka wa taala na mtume wake. Walau kanu abaahum, hata kama itakuwa ni baba zao. Na tunaona hii al-abaahum, ana baba ni mtu wa karibu zaidi na mtoto, kwa sababu sisi nahnu nukhrij, tunatoka katika aslabi abaina, tunatoka katika migongo ya baba zetu. Sasa pamoja na hiyo natija kuwa baba ni mwenye nafasi zaidi katika kwa sisi watoto, lakini kama huyu baba itakuwa ni mtu ambaye ni adui wa Allah tabaraka wa taala na mtume wake, basi sisi hatupasi tuwe tumpende, hatuna mapenzi naye. Au abnaahum, au watoto pia vile vile, mtoto kama itakuwa yeye ni adui wa Allah, basi hakuna mapenzi, au ikhwanahum, au ndugu zao, au ashiratahum, au jamaa zao. Ulaika kataba fi qulubihim al-iman, asema watu ulaika bimaana lilmu'minina, kwa waumini, kataba fi qulubihim al-iman, Allah ameandika, ameweka ndani ya nyoyo zao iman. Wa ayyadahum biruhin min, lakini pia akawatia nguvu na roho inayotoka kwake yeye. Wayudkhiluhum jannatin tajri, na Allah tabaraka wa taala atawaingiza wao katika mabustani yanayopita min tahtiha al-anhar, chini yake mito, khalidina fiha, wataishi humo milele. Radhiyallahu anhum, aliyakuwa Allah tabaraka wa taala amewarizia wao, waradhu anhu, na aliyakuwa wao wako ridha kwa kile walichopewa na Mola wao, wako ridha na Allah tabaraka wa taala. Ulaika hizbullah, au ni kundi la Allah tabaraka wa taala. Ala inna hizballahi humul muflihun, tambueni hakika kundi ya Allah ndio waliokuwa wamepata ufaulu. Ilam, akasema tambua, arshadaka Allahu li ta'atihi, akuongoze Allah tabaraka wa taala kwa kumtii yeye. Anna alhanafiya millata Ibrahima, hakika iliyotakasifu kabisa, iliyokuwa mzuri, iliyotakasifu ni milla ya Ibrahima. An ta'budu Allaha mukhlisan lahu dina, ni kumwabudu Allah tabaraka wa taala kwa kumtakasia dini yake. Wabidhalika amara Allahu jamia nnas, kwa ajili hiyo ameamrisha Allah watu wote. Wa khalaqahum laha, na akawaumba wao kwa ajili ya hilo. Kama qala Allahu taala, kama alivyosema Allah mtukufu, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, na sikuwaumba mimi majini na watu isipokuwa waniabudu. Wa maana ya'budun, na maana ya ya'budun Yuwahiduni, kuwa wanipwekeshe mimi. Wa a'dham ma amara Allahu bihi tauhidu, na jambo kubwa zaidi ambalo Allah ameliamrisha kwa waja wake ni tauhidi. Wa huwa ifradu Allahi bil ibadati, nayo ni kumpwekesha Allah tabaraka wa taala katika ibada. Wa a'dham ma naha anhu shirku, na jambo kubwa zaidi ambalo Allah amelikataza ni ushirikina. Wa huwa da'watu ghairihi ma'ahu, nayo ni kumuomba asiyekuwa yeye pamoja na Allah. Wa dalilu qawluhu ta'ala, na dalili kauli yake Allah tabaraka wa taala. Allah anasema wa'budu Allaha wa la tushriku bihi shay'a, mwabuduni Allah wala msimshirikishe yeye na chochote. Maana ikajulisha kuwa jambo la ibada yakun lillahi wahda, ibada inakuwa kwa ajili ya Allah peke yake, na wala tushiriku bihi shay'a, kwamba tusifanye ishrak, tusichanganye katika ibada za Allah tukawafanyia waja wengine, au tukamweka Allah makani ambayo hiyo makani tukamchukua kiumbe tukamweka nafasi ya Allah, sivyo hivyo. Na fa idha qila lak, na pindi watakaosema wewe, watakaosema kwako wewe, mal usulu thalathatu allati yajibu ala al-insani ma'rifatuha, ni yepi, ni upi, ni ipi misingi mitatu ambayo ni lazima kwa mwanadamu kuijua? Faqul, sema ma'rifatul abdi rabbahu, jambo la kwanza ni mja kumjua Mola wake, wa dinahu, lakini pia dini yake, wa nabiyahu Muhammadan sallallahu alayhi wasallama, pia amjue mtume wake Muhammad sala na salam ziwe juu yake. Na walillahi alhamdu, nadhani kwa leo Allah tabaraka wa taala tuwafikishe, tutakomea hapo, na kipindi kinachofuata tutatazama tena hii misingi kwa kuifafanua, tukianzia na msingi wa kwanza maarifatul abdi rabbahu, thumma ba'da dhalika tutaenda maarifatul abdi dinahu na maarifatul abdi nabiyahu Muhammadan sallallahu alayhi wasallam. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Yavutia haya ninayokwambia zingatia, tajutia fia umi isapia. Usihubi dunia takwada, haki yalo ndani mwake yavutia. Haya ninayokwambia zingatia, tajutia fia umi hisabia. Alokuja nayo wetu Rasuli ni wajibu pia, ametuumbia wetu Rasuli kumsalia, ni wajibu pia kufuatia wake usia. Sote twajijua wajibu wetu kumsalia. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu. Shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu. Shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu.